1971 hadi mwaka 1997 nchi ya Kongo ilijulikana kwa jina la Zaire. Kongo ndiyo nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika kieneo na ya kwanza kwa ukubwa kieneo kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara na ya 11 kwa ukubwa duniani kote. Kongo ina jumla ya wakazi takriban milioni 75 na Kongo ndiyo nchi inayozungumza Kifaransa yenye wakazi wengi zaidi duniani na ya nne kwa kuwa na watu wengi zaidi barani Afrika na ya 19 kwa kuwa na wananchi wengi zaidi duniani. Huu ukubwa wa nchi ya Kongo umeambatana na utajiri mkubwa mno uliobebwa kwenye ardhi ya nchi ya Kongo, utajiri ambao umeshindwa kuacha kumezewa mate na mataifa ya kitajiri ya kibepari. Inaaminika vita inayoendelea Kongo inasukwa na mataifa ya kibepari ili nchi ikose utulivu na wazungu wapate upenyo wa kuendelea kuiba rasilimali za Kongo. Kongo ni nchi tajiri mno. Kama ingelikuwa na utulivu na siasa safi, basi isingekuwa ajabu Kongo kuwa ndio nchi tajiri zaidi Afrika na wananchi wake wangeliishi kama wako peponi. Labda nikujuze kwa kidogo tu juu ya utajiri wa taifa la Kongo. Kwanza, Kongo ina utajiri mkubwa mno wa madini. Kongo ina hazina ya asilimia 10 ya shaba ya dunia nzima, asilimia 30 ya cobalt ya dunia nzima, dhahabu, almasi, platinum, risasi, madini ya fedha, zinc na inazalisha asilimia 80 ya madini ya coltan yanayotumika kutengeneza simu, sumaku, iPods na injini za jeti, yaani injini za ndege aina ya jeti. Kongo kuna aina 1100 za madini. Utajiri wa madini peke yake unakaribia dola trilioni 24. Naomba hapo mnielewe vizuri, sio milioni 24 wala sio bilioni 24, bali trilioni 24, sawa na uchumi wa Marekani na Ulaya nzima kwa pamoja. Yaani utajiri wa nchi zote za Marekani na utajiri wa Ulaya nzima kwa pamoja ndio utajiri wa madini ambayo uko katika ardhi ya nchi ya Kongo. Pia Kongo ina utajiri wa uranium. Wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, Marekani waliipiga miji miwili ya Japani kwa mabomu ya atomic, Hiroshima na Nagasaki. Mabomu yale yalitengenezwa kwa madini ya uranium iliyoibwa kutoka Kongo. Lakini pia mbali na utajiri mkubwa mno wa madini, Kongo ina utajiri mkubwa sana wa mafuta, mafuta ambayo bado hayajachimbwa. Lakini pia Kongo ina misitu mikubwa, wanyama na vivutio vingi vya utalii vilivyopo Ituri na milima ya Virunga, pamoja na mito na mabonde yenye unyevu na rutuba. Mto Kongo ni mto wa pili kwa ukubwa duniani. Una maporomoko ambayo yanaitwa Inga Waterfalls ama maporomoko ya Inga yanayoweza kuzalisha umeme na ukasambazwa umeme huo katika nchi zote za Ulaya pamoja na Afrika nzima. Asilimia 80 ya ardhi ya nchi ya Kongo inafaa kwa kilimo. Ni nchi yenye eneo kubwa sana, sawa na Ulaya nzima ya Magharibi. Yaani ukubwa wa ardhi ya Kongo ambayo una ardhi yenye rutuba inayofaa kwa kilimo na uzalishaji ni sawa na kuzichanganya kwa pamoja nchi ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uholanzi, Hispania, Ureno, Ubelgiji na Australia. Hizi nchi zote za Ulaya ukiziunganisha kwa pamoja ndio zinaweza kukaribia eneo la ardhi ya nchi ya Kongo ambayo inafaa kwa uzalishaji mkubwa utokanao na kilimo. Miaka ya 1890 wakati wa ugunduzi wa raba, yaani mpira, zao la mpira ambalo lilitumika kutengeneza mifuko, matairi ya baisikeli, pikipiki na magari, Kongo ilikuwa ndio nchi mzalishaji mkuu wa zao hilo duniani kote. Lakini leo hii eti Kongo haipo kwenye orodha ya uzalishaji wa zao la mpira. Na ukweli ni kwamba si kwamba zao hilo halizalishwi Kongo, bali mataifa ya magharibi na mataifa yenye nguvu yanakwapua zao hilo na yenyewe ndiyo yanasambaza na kuuza duniani.
Hiyo ni sehemu ya utajiri uliopo Kongo. Hapa.